Refresh.
Leo kwenye front page tuko na Mr. Mangoma. Huyu jamaa ni meneja wa Hamisa Mobetto. Unajua kama utakuwa mfahamu vizuri, basi bidi ulifahamu hilo kwamba huyu jamaa muda mrefu amekuwa akifanya kazi na Hamisa Mobetto. Majuzi kati pia tulipiga story na Juma Lokole akatoa pongezi kubwa sana kwa management ya Hamisa Mobetto kwamba inafanya poa sana, inajua kulinda brand ya msanii wao. Lakini kitu kingine ambacho alisema Lokole, alisema kwamba Hamisa alikuwa analitaka sana jina la Tanzania Sweetheart ambalo linamilikiwa na Wema Sepetu, na Wema alipewa na watu wa Arusha. So leo tuko hapa na Mr. Mangoma ambaye ni meneja wa Hamisa Mobetto, atuelezee.
No. No. Unaweza kaitofautisha brand yake na brand nyingi sana kwa Tanzania. Iko imekaa yeye kama yeye. Nadhani kila mtu ana nafasi yake kwenye hii market. Na hata siwezi kuzungumzia sana hilo kwa sababu sisi tayari tunafanya vizuri sana kwenye engo yetu. Yes, na kila mtu ana nafasi yake. So tuiachie hapo yeah.
So ni jina gani ambalo nyinyi mnaona ni sahihi mkimpatia ili iwe special? Ukimwona Hamisa Mobetto ana jina lake fulani ambalo ni kama the same kwa Wema Sepetu vile Tanzania Sweetheart.
Sasa sidhani kama kuna faida yote ya kujitengenezea jina. Sisi tunafanya kazi tu. Nadhani kwenye project kama tukisema labda let's say tuachie movie na vitu kama hivyo, tutaweka majina huko then itatusaidia kwa sababu ana jina tayari Hamisa Mobetto, that's a brand. Kwa hiyo hatuna taji tena kuweka vitu vingine unless kama watu wahitaji kumweka. Hatuko na focus hiyo. Focus yetu kubwa ni kuexpand zaidi kwenye masoko tofauti tofauti, ukiacha hapa. Kama nilivyokuambia tulisafiri sehemu tofauti tofauti, tunaona impact ya kule ni kubwa na tukaona okay, tunaweza tukatengeneza zaidi ya hapa. Kwa hiyo tuna plan ya kuexpand brand yake huko, na focus yetu sio kutafuta jina la kumpachika. Yeah.
Za ndani kabisa inasemekana kwamba management ya Hamisa Mobetto kuna muda inamzuia kuweza kuzungumzia mambo ambayo anaulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz. Mfano mzuri ni kwenye interview ambazo Hamisa anakuwa anafanya, mara nyingi wamekuwa wakimzuia kwamba akiwa anauliza maswali kuhusu Diamond wanamkatisha na kumwambia bana, usijibu maswali kuhusu Diamond wala usimzungumzie. Mfano mzuri kwenye interview na kwenye press conference. Sasa leo kwenye Refresh nipo hapa na Mr. Mangoma atuelezee ni kweli wamewahi kufanya hivyo kumzuia Hamisa Mobetto asimzungumzie Diamond kwenye press conference ama kwenye interview.
Sasa kwa mfano unaenda kwenye press, unashajua kabisa kitu gani umeenda kufanya. Kwa hiyo direction ya maswali, direction ya speech yake, kila kitu kilikuwa kimeshaandaliwa. Kwa hiyo pale tunachokwenda kukifanya ni kuwasilisha kwa jamii kupitia waandishi wa habari. Kwenye issue ya kumzungumzia mtu fulani kuwa out of the topic ya ile siku. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweka blame kwa watu kwamba tunakataa kuongelea mtu fulani, tunakataa kuongelea mama. Hiyo ilikuwa haiko kwenye plan hata kabla hata tujafika kwenye press au whatever. Yeah. Yeah.
Huyo anaonyesha ni kama huwa mwenyewe anaikataa. Ni yeye huwa anapanga kwamba hataki kuzungumzia kuhusu Diamond Platnumz, iko vipi?
Hapana, kwanza vitu vingi ambavyo wanavyoongea kwenye media ni vitu ambavyo tunavitengeneza. Kwa mfano speech hizi, unaona? That's why iko vizuri sana kwenye kuongea kwenye media kwa sababu ya hiyo. Sio kama ni vitu ambavyo anaongea kama personal, kwa sababu sisi ni kazi zaidi. Unaona kama unadhani unafuatilia zaidi, kwa hiyo vitu vyake personal sana viwekagi kwenye mitandao. Vingi ni kazi, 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 kazi. Na watu wamefurahi zaidi kwa sababu anakuwa kama mfano. Watu wengine ambao wana personal brand zao, wanataka content creators wanamwangalia kama sehemu ya kujifunza, okay, anafanya hivi, kumbe brand anatakiwa iendeshe hivi, anatakiwa serious, nani serious kwenye kazi uwe kiasi gani, kiasi gani cha kazi inabidi uweke, ziwe ni kazi, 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 kazi. Kwa ukiwa kwenye mindset hiyo, hata ukifika pale huwezi hata kukumbuka kufikiria kuongea vitu hivyo vingine, kwa sababu tunataka kutengeneza impact ya yule mtu ambaye amesababisha tuko pale.
Interview yetu ya mwisho na Juma Lokole kwenye Refresh ilitupatia vitu vingi sana. Mojawapo ya kitu kuhusu Hamisa Mobetto ni kwamba alitakiwa kuvalishwa pete majuzi kati hapa, lakini ikashindikana, na akamsifia kwamba Hamisa anafanya poa sana kulinda brand yake, nini muonekano wake, anajua sana kujibrand, lakini kwenye swala la mahusiano ni kama anayumba yumba sana. Sasa sisi hatudili na mahusiano yake sasa hivi, acha turudi nyuma kipindi kile ambapo ana trend sana na video ambazo zinamuonyesha akiwa na rapper Rick Ross. Kama nakumbuka vizuri kabisa, ilikuwa ni couple ambayo watu wengi walikuwa wanaamini itadumu kwa muda mrefu sana, kwamba Hamisa yupo na Rick Ross, rapper kutoka nchini Marekani. Tukaamini hawa sasa watafika mbali, lakini mwisho wa siku ni kama ikazima, mitandao nayo ikazima, ikawa hatuoni video ambazo zinaonyesha ukaribu wao. So leo tuko na meneja wa Hamisa Mobetto, Mr. Mangoma, atuambie yale mahusiano yaliishiaga wapi Hamisa Mobetto na Rick Ross.
Zote zilikuwa content, zilikuwa content kwa sababu ya kazi tu. Ilikuwa kuna kitu kama hicho cha.
Kumbe ilikuwa biashara ile.
Yeah, ilikuwa ni matangazo. Ilikuwa Matangazo 100%. Kwani ulishaona kuona labda wamesha disclose labda ni wana mahusiano, vitu kama hivyo?
Hapana, bwana mkubwa alikuwa na comment sana kwenye page ya Hamisa.
Ushirikiano wa kazi, yani lazima mshirikiane kama mnafanya kazi sehemu moja. It's teamwork. Kwa hiyo fanya kazi sehemu moja haimaanishi wewe mnakuwa hamuongei, hamzungumzi. Hapana, sometimes vitu vingi sana vinatokea mkiwa mnapiga stories za kawaida. Oh, tufanye idea hii, tufanye idea hii, tufanye idea hii.
Hilo wazo la kwamba tutengeze content kwa ajili ya biashara kwa namna hii kimahusiano, mlitengeneza nyinyi ama alikuwa nayo mwenyewe Rick Ross?
Haikuwa kwamba content kwa ajili ya mahusiano, yani kutengeneza content kwa ajili yani ya mahusiano kwa ajili ya kazi. Nadhani ni kwa sababu ni mwanamke ni mwanaume, watu walipenda waone iko kitu kinatokea, lakini sio wao personal, kwa sababu wao intention ya kwanza ilikuwa ni kazi 100%, 100% ndio naweza kuhakikishia. Nadhani ile ilikuwa ni watu au mashabiki, watu wanaowapenda walikuwa wanaona interaction ambayo ni mpya, hawajawahi kuona wakiwa kawaida, mtu wa kiume wa kike wakiwa pamoja lazima kuna brand zao kubwa sana, vitu kama hivyo. Lakini anyways, hiyo ilikuwa ni issue ambayo ishapita tayari. Sasa hivi tuna focus na vitu vingine. Yeah.
Mnapongezwa sana na management ya Hamisa na Juma Lokole. Nifanya interview akasema kwamba anaipongeza management kwa sababu wamejua kumswitch namna ambavyo ukimwona Hamisa unashtuka kwanza. Yaani ni brand ambayo kweli imekaa level kwenye page yake ya Instagram imenyooka. Ana video chafu chafu yani kama watu wengine zilivyo. Mmewezaje kuicontrol hapo? Yaani kwamba mtu akimuona tu anajua huyu yuko smart zaidi.
Kwanza kabisa yana skill ya kujifunza kwa haraka sana, iko speed kwenye kujifunza vitu. Hata tunavyokuwa tunasafiri anajifunza sana vitu, na hata malengo yake ni makubwa sana kwenye upande wa brand yake, unaona. So ana scale more international, umeona. Kwa hiyo kwenye vitu kama hivyo lazima anaenda kwa international standards, japo yuko local Tanzania, lakini kuna standards za international ambazo so yeye ameshazitengeneza tayari. Kwa hiyo unakuta kuna vitu hawezi fanya kabisa, unaona. So zile standards zimetusaidia na pia kuzisimamia, japo ni ngumu sana, kwa sababu kuna kama binadamu sometimes unataka kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu ya standard ulizojiwekea, plan ulizojiwekea hazikuruhusu. Na kama unakubaliana na mimi, kila brand inakuwa ina rules zake. Sasa unaona, kama nipe mfano wa brand ambayo unaona iko nafanya vizuri sana kama kampuni, let's say Vodacom, yeah, au Tigo mfano. Au ukichukulia brand kama Tigo, wana rules, wana vitu ambavyo wanavipangilia, hawezi kurudi chini hapo kwa sababu ya kuilinda ile brand. Kwa hiyo the way ambavyo tume structure brand ya Hamisa ni kama kampuni, unaona. Yeah, so kuna vile ambavyo tumeweza kuitengeneza kiasi kwamba ina operate kama kampuni. So haiwezekani ikawa kampuni ambayo mkawa mnafanya tu vitu ovyo ovyo. Lazima mconsider kila kitu kwa jinsi ambavyo mmeitengeneza kampuni. Yes. Yeah.
Hongereni sana. Natamani kujua kuhusu namna ambavyo mnavyo brand. Maana bado nipo kwenye swala la kumbrand pale. Kwenye swala la kutoka, unajua tukiona kwenye lebo zingine za muziki, msanii anapangiwa namna ya kutoka. Nyie kwenu vipi? Mnaweza mkakaa mkapanga bana Hamisa bana, kuna sehemu kama hizi usiende, sehemu hizi nenda, sehemu hizi nenda peke yako. Unajua mara nyingi sio kama mtakuwa naye muda wote. Nauliza hivi kwa sababu kuna time nilishai kushuhudia, ilikuwa ni event fulani hivi. Hamisa alikuja mwenyewe. Alafu alipata shida sana kuingia ndani na ambavyo kamera zinamfuata na alikuwa hahitaji kushutiwa. So nikapa nataka niwaze, mnakaa mnapanga mipango namna sehemu za kuhudhuria na sehemu ambazo sio za kuhudhuria.
Tena tushakuwa na structure ya kila kitu. Chochote unachoona kinafanyika, na nadhani tayari tumeshakuwa na hiyo mipango before. So kikifanyika so by accident au kama imetokea tu. Labda kwa hiyo kitu ambayo umeiona hapo, labda sijui mwaka gani, lakini kiukweli kila kitu ambacho kinafanyika kinakuwa tayari tumeshakipangilia before. Na muda wake mwingi wa kupumzika Disemba, hapo anakuwa anafanya vitu vyake personal, familia, kama watu wengine wote. So hapo ndo unaweza kuona anatoka hapo. Na mara nyingi pia hata akitoka, mara nyingi huwa ni kazi. Ukifuatilia vizuri Januari mpaka Novemba, Oktoba, huwezi kumkuta sehemu za starehe au akatoka tu peke yake, vitu kama hivyo. Na sasa hivi tumeongeza security sana.
kwa sababu tumeona effect yake inakuwa kubwa, kwa sababu brand inavyozidi kuwa kubwa, unabidi uongezee ulinzi, uongezee timu iongezeke na vitu kama hivyo. Sasa hivi tumeongeza nguvu zaidi katika kwenye swala zima la hata anapotoka inakuwa zaidi ya hata kama ikiwa ni issue yake ya personal, yeah, sio lazima aende kwenye kazi au hata kama ikiwa ni yeye mwenyewe anatoka somewhere, lazima kuwa kuna security na vitu kama hivyo, kitu ambacho zamani tulikuwa hakifanyi kwa sababu sasa brand imekuwa sasa hivi, kwa hiyo inabidi tufanye hivyo.
Kufanya kazi na Hamisa ilikuwaje kuwaje kuamini wewe? Yani unajua sio kitu rahisi mtu ambaye ana brand yake kuamini mtu ambaye sio mtu maarufu. Na mara nyingi wasanii wetu hawa ama watu maarufu kuamini mtu wa kawaida inakuwa sio. Wao wanapenda kuchukua watu ambao wameshafanya vitu vingi, wana mafanikio makubwa sana. Nipe story kidogo, ilikuwaje?
Tukutana kwenye kazi na I think work ethic, aliona kazi ambayo alikuwa anafanya kipindi kile, and then mimi sikuwa na plan kurudi kwenye management, though nilikuwepo before, and then nadhani yeye aliona ile, and then from there tukawa tunashirikishana kwenye mawazo tofauti tofauti kwenye kazi anazofanya. Anaweza kuniambia, "Bwana, kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, can you do this?" Umeona? So tukutana kwenye one of the biggest events kipindi hicho, nadhani 2019 huko, kulikuwa kuna event moja ya nyama choma. Ndio hiyo kazi ya kwanza tumeanza kufanya, and then kutokea hapo tukawa tuna expand hivyo, yeah.
Hongera kwa sababu nimeona mabadiliko. Mimi ni shuhuda wa hilo mabadiliko kwa Hamisa, namna ambavyo wanavyobadilika kila siku, michongo inakuwa mingi zaidi. Mnawezaje hiyo connection mnaipataje mkiwa wote, ama wewe pia ndo unazo hizo?
Boss, kwa sababu it's teamwork, lakini pia tukiwa tunasafiri, let's say tunakuwa na event au tunaenda kufanya endorsement deal huko nchi za nje, the impact ambayo tunaipata kule inatufanya kuona jinsi gani ambavyo tunatakiwa to take more serious, umeona, kwenye issue ya discipline ya kazi, unaona, kwenye issue ya communication, unaona, kutokuwa na conflict yoyote na partners wetu, unaona. So partners wapo happy, watu wetu wanaona kazi inafanyika vizuri. Ukienda nje unakuta impact ni kubwa sana, but sometimes unaona uongeze nguvu katika kazi. Kwa hiyo unaona sasa hivi kuna ku serious sana, kuna vitu vingi havipo tena, tujihusishi na vitu vingi sana vya ajabu ajabu na nini. Tunazingatia sana ile impact ambayo tunakuwa nayo kwa sababu ni it's a blessing pia. Kwa kama ukiwa unaichezea blessing ambayo umepata kwa wakati huo, then Mungu anaweza akaichukua. So tuligundua hilo mapema. Tumeenda sehemu tofauti tofauti na tunaona respect unapata kule, brands zinavyomheshimu kule na endorsement tunazopata nje. Nadhani mmoja kati ya wasanii wachache ambao wanapata endorsement USA, Nigeria. Kwa from there tukasema we change the whole plan kuanzia kwenye the way ambavyo tunafanya kazi zetu all around the board, yeah.
Ni kitu gani ambacho ukiwa nje before kufanya kazi na Hamisa Mobetto ulikuwa unaamini atakuwa nacho, lakini baada ya kuingia ukaona kumbe sio hivyo, eh?
No, kwa sababu mimi na unajua kama talent manager kuna vitu unatakiwa uvione kwa mtu ndio ufanye naye kazi. Kwa mfano kwenye issue ambazo watu wengine labda walikuwa hawazioni, mfano issue labda ya muziki, let's say. Unaona kuna watu wengi walikuwa wanasema, "Ah, muziki sio labda sio vitu vyake," lakini kwa mimi nilikuwa najua uwezo wake wa kuimba kwa sababu tulikuwa tunaenda studio kila siku na ni vitu kama hivyo, nilikuwa najua uwezo wake, lakini niliamua kuiscale kama issue ya kama yani kama mtu ambaye ana talent kweli kweli, kama biashara, and then ikatuletea si impact. Inaweza kuwa sio directly, lakini indirect, na mafanikio mengi ya miaka mbili mitatu iliyopita, collaborations zilizotokea za brand tofauti tofauti za nje, moja ya kitu hicho ni muziki. Sasa kwa mimi ukiniuliza swali kama hilo, naona hilo swali labda kwangu mimi naona haliko na sina tatizo na yeye Pascal kwenye upande wa kwamba kitu gani anachotaka. Sasa hivi tukisema tufanye kila kitu tunaweza kufanya, kwa sababu brand tayari iko strong. Ni sisi tu kuchagua kitu gani tufanye what time, because tunaweza ku structure, tuka schedule, tuka scale the way ambavyo tunataka sisi, kwa sababu ya powerful, yani kwa sababu ya nanili ya ukubwa wa brand yake ilivyo, yani how powerful brand yake ilipo kwa nchi tofauti tofauti, unaona. Kwa unaona tukiweza kufanya kitu hicho kikiscale vizuri kinatokea, na tukifanya kinatokea. So hivyo hata kama ikiwa watu wanaweza kusema, "Oh, haijakaa sawa hii, tuachane nayo," lakini sisi kwetu inatufungulia milango.
Ni
Muziki ndo hawezi tena kufanya ama kurudi tena.
turudi tena kwenye mziki kwa sababu sasa hivi tuna kazi nyingi sana na pia family pia at the same time. Kwa hiyo anavaa kofia za vitu vingi at the same time. Kwa hiyo inabidi kupatia muda wa na mziki unahitaji time pia. Unajua kuna rehearsals, kuna studio sessions, kuna vitu, kuna performance. Na maandalizi yake ni makubwa sana kwa sababu ni mwanamke. Kwa hiyo kidogo time ilikuwa inambana. Right. Yeah.
Si naomba ututhibitishie. Mimi japokuwa ni mmoja kati ya watu ambao siamini amini kama naamini amini, niko hapa katikati. Ni kweli na mahusiano na Aziz Ki?
Oh, unajua katika vitu ambavyo mimi sifanyi kabisa ni masuala ya personal. Unaona, yeah, hizo issues za personal. Mimi nipo kwenye sana kwenye biashara, branding, mara communication na vitu kama hivyo, lakini kwa issues za personal no. Yes, hizo ni vitu vyenyewe binafsi na familia. Yeah. Na kama ikifikia muda wa kwa sababu sio dhambi. Kwa hiyo ikifika kipindi anahitaji kusema kitu chochote kuhusiana na hicho. Kwani umeshasikia amesema chochote kuhusiana?
Sijaelewa, lakini kuna viashiria, maana unaona gari ya Aziz Ki anayo na ya Hamisa pia ile anatembea nao fresh tu.
Kama nilivyokuambia, hivyo vitu personal, na kama akiwa anataka ku expose hivyo vitu atasema. Sema wazi, yeah.
Ni jambo gani ambalo limewahi kumuumiza sana kwenye mitandao ya kijamii hata akashare pamoja na nyie?
Again, hizo vitu personal. Yes, kwa vitu vingine tunaviacha vibakie tu kwetu, yeah.
Maneno ya watu yale mtandaoni, huyu naye shashuka huyu, unajua zile zinakuwepo. Nataka nijue kuhusu Hamisa, bado na muonekano mzuri, brand yake kubwa sana. Hivi akitokea msanii yeyote Afrika ama duniani ana wish kuwepo kwa Hamisa kwenye video yake, mtakuwa tayari?
Ina depend kwa sababu unajua ameanza hii kazi ya kwanza fashion and then video vixen, then movies, then anajua vizuri sana, amefanya kwa muda mrefu sana. Anachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuinvolve na kwenda kwenye vitu vingine tofauti ambavyo anaweza kuexpand. Ingia mpaka kwenye muziki kipindi fulani. Kwa kufanya kazi za video vixen tena tulisimamisha kwa muda kwa sababu sasa tuna vitu vingi tunafanya at the same time. Unaona the way ambavyo tunataka kuposition brand yake, sidhani kama tunataka kwenda kwenye direction hiyo tayari. Ameshafanya kwa ukubwa wake. Kuna wengine vipaji vingi vinakuja sasa hivi, so wanaweza kupata hiyo chance ya kufanya. So lazima wote tufanye vyote kwa same time. Yeah.
Ama kuna kazi zingine za kitoto bana, sio za lazima kufanya?
Hapana, hapana. Na probably unaweza kaona ipo siku anaweza kufanya hivyo, labda kwa sababu tuko kwenye kazi moja ya sanaa. Kwa hiyo siwezi kupa jibu direct kwamba haitawezekana. Hapana, lakini naweza kusema kwa sasa hivi plan iliyopo na direction ya brand yake tunataka kuiposition kwenda kwenye market tofauti tofauti ambazo nahisi ana demand kubwa tu kule. Sidhani kama tutafanya hiyo kitu sasa hivi. Na by the way wasanii wengi tena walikuwa wanahitaji kufanya hivyo vitu. Lakini sasa kwa sababu ziko nje ya uwezo wetu hatuwezi kufanya kwa sasa. Yeah.
Vitu gani kwa Mangoma vimeongezeka kufanya kazi na Hamisa Mobetto?
Impact kwenye sehemu nyingi sana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na ideas ambazo kwa tamani nizifanye kwa msanii wangu. Naona nimezifanya kwa ukubwa sana kwa ushirikiano wa watu wote kwenye timu. Kwa hiyo hicho mimi ndio achievement yangu kubwa sana. Hata mwanzoni nilikuwa naona tukifanya 1 2 3 4 tutafika sehemu fulani. So anaheshimu wazo huko, anampa mawazo, anafanyia kazi and then anatokea. So hiyo ni bonge la achievement kushinda kitu chochote. Sasa hivi mimi nakaa na enjoy sana kama mtu ambaye anaangalia movie. Nakaa na yani hata mimi ninavyoifuatilia brand yake na enjoy mimi mwenyewe kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa natamani tuvifanye, tumevifanya. Kwa hiyo na vimeleta impact kubwa. Hicho ni kitu kimoja kubwa sana kwa sababu kupata mtu ambaye mnasikilizana, mnampa idea, mna execute pamoja kwa ushirikiano mkubwa sana, mna teamwork. Yeah.
Kwa brand yake hivi, kwa kukadiria hata kwa mwaka, unaweza taja yote, lakini tuambie tu aliingiza kama kiasi gani cha pesa, michongo yake mingi yote ambayo anaifanya, wadhamini nini hivyo.
Hapana, naweza kusema in numbers siwezi kufahamu kwa sasa kwa sababu tumefanya kazi nyingi sana na hizo tumapo mpaka tufanye auditing na vitu kama hivyo. Na hata pia ningekuwa najua nisingesema kusema kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vifanyika kwenye mikataba na vitu kama hivyo. Kwa Kwa ni ngumu sana kudisclose vitu, lakini nachoweza kusema tunafanya vizuri sana kwenye swala la brand influence. That's why umeona kuna tuzo za Consumer Awards umeweza kupata, lakini recognition tofauti tofauti za nje, nchi tofauti tofauti. Hiyo ni bonge moja la impact ambayo inaweza kutusaidia sisi kutengeneza zaidi hata ya tunachokipata sasa hivi. Tunafanya vizuri sana kwa East Africa, ni influencer namba moja kwa East Africa nzima in terms of numbers, in terms of influence. Kwa hiyo tunafanya vizuri, alhamdulillah, yeah.
Sio kwa ubaya, tukiwa tunakumaliza mwishoni mwishoni, sio kwa ubaya. Kuna mtu gani maarufu wa kike ambaye ulikuwa unaona brand yake ni kama inakuwa, yaani akipita kwenye mikono ya Mangoma atakuwa level moja yani. Yaani itakuwa yes, kuna namna inabidi asogezwe kwa sababu ni kama bado hajajishtukia labda kwenye kujitengeneza ile kibrand. Yupo unaona ni sahihi ambaye akipita kwako unaweza kawa namna fulani yote ukawa na yes wana iko poa.
Nachoweza kusema mimi waga natoa ushauri sana. Yes, yani kabla hata mtu hajanifuata mimi wa sometimes waga na bwana naweza kumtext mtu, bwana fanya moja mbili tatu tutakuwa poa. Yeah, kwa sababu hivi vitu vyote vina influencers wote kwa namna moja ama nyingine naweza kusema wana tegemeana. Yaani kama teamwork, hata kama unaweza kuona kila mtu ana brand yake, lakini at the same time ni wana form industry yao ya ku advertise. So unaweza kuta mmoja akizingua au wawili wakizingua, watatu wakizingua, ile industry yote inaonekana industry kama sio kweli. Unaona watu brand zina lose trust. Inaweza kuwa ni mtu mmoja tu karibu, lakini watu wengine wanaogopa, wanaona naweza kutokea kitu kama hichi, lakini wote wakifanya vizuri. Kwa hiyo sometimes naweza kukaa nasema what, sisi tunafanya vizuri peke yetu, ngoja tusaidie na wengine hata kwa mawazo tu, bwana fanya moja mbili tatu nne tano, fanya mbili. So waga nafanya sana consultation ndogo ndogo za kuna na kwa kama utani, lakini namwambia hivyo kwa sababu mimi nimeona bigger picture, nimeona hapana, siwezi, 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 siwezi.
Sio mbaya ukanitajia.
Hapana, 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 hizo vitu ambavyo personal, sio kama nafanya hivyo kwa sababu ya public. That's why siwezi kuvisema, ni kwa sababu ya mimi naona a bigger picture. Umeona? Ni vyema sana mkawa wengi kwenye industry moja mnafanya vizuri, inasaidia kampuni nyingi ku trust influencers na industry kukua kwa haraka. Umeona? That's why sometimes naona tunafanya vizuri sana, tuna perform vizuri sana, lakini sasa ukiangalia kuna wengine naona kuna vitu fulani vya muhimu sana navikosea. So pale inabidi sasa nitoke ni bwana stuka hapa, pita njia hii utaona matokeo. So sometimes na wanafanya unaona matokeo, wanachukulia vitu serious zaidi. Ukifuatilia namba za Kim Kardashian au watu kama J-Rock na watu wengine ambao, I mean sorry, The Rock au ma influencer wakubwa ambao na Selena Gomez wanavolipwa, sisi tunatakiwa tuelekee kule, unaona. Na ukiangalia sasa the way ambavyo wao na structure zile brand zao, how serious they are, yani unaweza kujiona kama ufanyi kitu kabisa, umeona. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo shabaha kama unataka kwenda sehemu fulani, hivyo vingine vyote unaviacha unless kama huoni hivyo vitu vingine. Sasa kwenye issue ya kuona kitu pia ni challenge. Kwa hiyo sisi kama managers tunajua okay, hapo kuna kitu fulani nakiona kikifanyika hivi, sometimes msanii anaweza asione kwa sababu wanakuwa na mambo mengi. Kwa ndo kazi yetu sisi sometimes tuna bwana fanya hivi, utaona kuna matokeo fulani, tunaelekea huku, umeona? So vitu kama hivyo. Yeah.
So tu ni kwamba nilivyosikiza mwanzo mwisho wakati tunazungumza mimi na wewe mipango ilivyokuwa mpaka sasa hivi level yake ilivyo Hamisa. Kwa wewe meneja Mangoma, wanashauri sana dada zetu wasanii pia kufikia level ambayo yeye anayo sasa hivi kwenye swala la kufanya branding.
Shughuli ipo kwa sababu kama ukitaka kujua shughuli ipo, Hamisa yuko sana kwenye kazi yake kushinda vitu vingine vyote. So amount ya hours ambazo anaziweka kwenye kazi ni zaidi ya vitu vingine vyote. That's why unaona kwenye vitu vingi sana umuoni. Sio kwa sababu anaamua kutokwenda. Hapana, muda mwingi sana anatumia kufanya kazi. Yeah. Na pia kufanya kazi toward the direction ambayo sisi tumezungumza pamoja kwamba tunatakiwa tufike sehemu fulani.
Na ili kufika pale natakiwa kuna steps lazima uzifuate. Na mtu yote ambazo hazifuati zile steps za kama how to brand yourself, umeona, how to carry yourself, una manage vipi ile reputation yako, watu wanakuzungumziaje mtaani, brand zinakuzungumziaje, jamii pamoja na serikali, yani kila sehemu. So ni kazi nzito sana, lazima uwe intentional sana kuhusu kitu unachoongea, kitu unachovaa, unavyorepresent yourself na kila kitu. Vitu vingine sio kama mtu anapenda kufanya, lakini inabidi afanye. Yeah, kutokana.
Mimi nimekupata bana. Sina la ziada, nataka ongea na mashabiki wa Hamisa Mobetto. Wategemea nini 2025 hii hapa? Vitu gani vinakuja? Lakini pia kingine najua kuna brand za bia hamtaki kufanya nazo kazi. Ile mtoto wa Kiislamu.
Hapana, tumefanya na Belaire.
Ipo?
Belaire tumefanya nao.
Okay.
Kwa hiyo ni liquor brand, so yes.
Okay. Kwa mwaka huu wategemea nini?
Kwa mwaka huu nadhani kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tunavitengeneza. Nadhani ikifika muda tutavishare. Lakini ana mood sana kufanya movies.
Okay.
Yes.
Nakumbuka nilimuuliza watu wana maka comment nikutana nazo bana, watu wana wish kumuona kwenye filamu kwa sababu tamthilia zote sasa hivi watu wamekaa ma giant wengi tunaona wanafanya poa, tunamuona arudi huko tena. Kwa hiyo iko mipango hiyo.
Kabisa 100%. Na nadhani alikuwa anafikiria kufanya kitu kikubwa sana. Ndio maana amechukua muda mrefu sana kurudi. Lakini nadhani sio muda mrefu mtaanza kumuona kwenye issue za movies.
Yaani ataingia kwenye tamthilia hizi ama ataandaa kazi yake mwenyewe?
Sasa hapo wacha tusubiri tuone.
Okay.
Yeah, wacha tusubiri tuone.
Okay. Sawa, vitu ndani ndani.
Yeah. Right. 100% man.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.